Niko hapa Mheshimiwa Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima alikuwa awepo na nyie, lakini kama mnavyojua kwenye nchi yetu tulikuwa na ugeni hapa karibuni, lakini Mheshimiwa Rais yuko anafanya ziara kwenye baadhi ya mikoa kwenye nchi yetu, na kuna mambo mbalimbali ya afya yanaibuka kule, na akanituma nije niwasalimie na niwaambie anawapenda sana. Na nimekuja kuambia kwamba anawapenda sana, na sisi, mimi na yeye, makatibu wakuu wote wawili, timu nzima ya wizara, Wizara ya Mambo ya Nje, TAMISEMI na wengine wote kwenye serikali yetu, tunatambua mchango wenu muhimu sana kwenye maendeleo ya taifa letu. Na nimesikia hapa, utanisamee katibu mkuu, umenitayarishia kahotuba. Bahati mbaya naomba nisisome, nisome ninayofikiri, niseme ninayofikiri, si ndio? Niseme ninayofikiri ili nisije nikasema nikarudia ya kwenu au nikasema ambayo sio ya kwangu, si ndio? Nimesikia alisimama nafikiri Richard akasema kuna hali ya kutokuaminiana nyie wenyewe, kutokuaminiana na serikali, lakini na mambo mengine mengine. Lakini mimi nimekuja kuambia serikali ya Tanzania inawaamini sana, inawapenda sana, na sisi wenyewe tunawaamini sana na tuko tayari kufanya kazi na nyie. Na mimi zaidi niliwaamini zaidi mara ya kwanza nilivyokutana na Neema. Nilivyokutana na Neema ni siku ile tunaapishwa. Baada ya kuapa ananifuata ananieleza mambo ya wizara, nikamwambia hivi, hujui mimi sio waziri, sio naibu waziri tena. Akaniambia hata kama nitakuombea unaweza ukarudi, lakini ananieleza mambo yenu yanayohusu NGO zenu. Nikamwambia nitakachokifanya ndio mimi niliiba namba nikampa namba yako ndio akaja kwako. Kwa hiyo lakini huwa nachoamini nyie ni smart. Kama mmeweza kukaa chini na mkafanikiwa na mkampata mwakilishi wenu ambaye ni smart kwenye kuhakikisha mambo yenu yanakwenda, hamna haja tena ya kuwa na wasiwasi ya mahusiano yenu na serikali, mahusiano yenu na taasisi yoyote ya kiserikali, kwa sababu nyie mna uwakilishi wenu na mna mtu wenu ambaye atahakikisha hata sheria zinazotungwa ndani ya bunge zinasimama na atasimamia yale maslahi yenu, na kabla hajaenda bungeni anakuja kuwasikiliza nyie, anapeleka hoja zenu bungeni. Lakini ukisoma ibara ya 127 kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi utakuta wanazungumzia kuboresha asasi za kiraia, kuhakikisha mnaboreshewa mazingira ya kufanya kazi na utendaji, kuhakikisha mambo yenu yanakwenda sawa. Maana yake ni nini? Sisi tuliosimama hapa sio tu kazi ya kuhakikisha tunafanya kazi na nyie ni swala tu la sisi utashi wetu, lakini ni ilani ya Chama cha Mapinduzi inayosimamiwa na mwenyekiti wake Rais John Pombe Magufuli, ndiyo tunayoenda kutekeleza. Na bahati nzuri Chama cha Mapinduzi kingeweza tu kikachukua nafasi zake za ubunge, kwa sababu hizi nafasi za viti maalum ni vinatolewa kwa chama, sio kwa mtu yoyote. Ingesema iweze kupeleka popote au kuhakikisha ni wana CCM wanapata. Lakini Chama cha Mapinduzi kwanza kilitambua umuhimu wa NGO kwenye jamii, ikaitengea nafasi Maana yake Chama cha Mapinduzi na serikali yake inawaamini nyinyi na iko tayari kufanya kazi pamoja na nyie kwa sababu wanajua umuhimu wenu kwenye jamii. Hatua ya kwanza ya kujua mwenzako anakuamini na anakupenda ni pale anapopambana anapata mkate wake ambao anaweza akautumia yeye mwenyewe bila kukuhitaji, lakini akatambua umuhimu wake, akasema njoo tushirikiane, ninatambua mchango wako katika safari yangu ya maendeleo ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Lakini mmesema kwenye hili la uwajibikaji, unajua hakunaga haki bila uwajibikaji, si ndio? Nimewasikiliza viongozi wenu wote wamejikomiti kuhakikisha tunawajibika. Lakini katibu mkuu, naona kuna makatibu wakuu wawili hapa. Mimi nilikuwa nafikiri na ninashauri tukitoka hapa tukatengeneze utaratibu, tuandikiane na TAMISEMI na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nje na kwingine kote mtakapoona inaweza ikaboresha kazi yetu. Tuwe na utaratibu wa kuhakikisha tunashirikiana kutoka taifani na NGO zetu. Kuna kuwepo na tracking mechanism ambayo tayari umeshaeleza, lakini tukaboreshe kwenye upande wa uongozi. Kuna tracking mechanism kuanzia taifani, mkoani, wilayani, kwenye kata, kwenye kijiji, kwenye kitongoji hadi ubalozini. Na ikiwezekana kwenye barua hiyo tukaweka tu taratibu, tutakapokuwa tunafanya ziara zetu mawaziri kule mikoani, mawilayani, tupate wakati mkuu wa wilaya anatoa ripoti ya maendeleo ya wilaya yake, atoe na ripoti za NGOs. Manake tukihakikisha tumeandika waraka ambao unaonyesha kwamba katika kila ripoti ambayo kiongozi yeyote atakayekwenda anasomewa maendeleo, ripoti hiyo isiache kutaja NGOs na kueleza shughuli ambazo anazifanya na impact. Hii sio tu itatusaidia mambo mengi na mahusiano vizuri, lakini vile vile itazuia duplication of resources, si ndio jamani? Naeleweka hiyo? Lakini katibu mkuu nilikuwa naongea naye pale ndani kabla hatujatoka wizarani, nikamwambia sasa hivi nikienda ziara yoyote ninaomba niwe na makatibu wawili, mmoja kutoka mmoja ambayo ninaye, lakini mwingine kutoka maendeleo ya jamii, kwa sababu nikienda sasa hivi nikitembea nikifika wilayani vile vile nakutana na NGOs. Kama ambavyo tunaenda hospitalini tunahesabu vidonge, si ndio? Lakini vile vile tunaenda kwenye NGO tunaangalia activity zenu ambazo mmedeliver kule kwenye jamii, na wakati mwingine tutafika mpaka tutakutana na jamii ambayo mnawapa huduma. Kuna watu kwenye NGO zenu wamefanya kazi kubwa sana, wamepeleka impact kubwa sana kwenye jamii, lakini inawezekana hawatambuliki na hakuna anayejua kwamba wamefanya kazi nzuri. Wangapi wananikubalia kwamba sasa nikija nakuja mpaka kwenye ofisi zenu? Si ndio jamani? Kwa hiyo huyo utakayenipa utanisaidia kwamba nikienda ni lazima kama badala, manake nikienda natembezwa labda hospitali 10 kwenye mkoa. Basi kama tutaona shida kubwa ni kwenye maeneo ya hospitali, basi wakati tunaenda basi 6 ziwe ni mambo ya afya, 4 basi tuwe tumefika mpaka kule chini kukutana na baadhi ya NGOs. Naeleweka wapendwa wangu, eh? Lakini amesema mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, hii ni nchi yetu, si ndio? Lakini tu sio nchi yetu, hii ni dunia yetu. Ubora wa dunia yetu unatokana na sisi wenyewe.
Hata Tanzania pakiwepo na matatizo, usifikiri aliyoko nje ya Tanzania yeye atakuwa salama. Usalama wa Tanzania ni usalama wa dunia yetu. Utulivu wa Tanzania ni utulivu wa dunia yetu. Lakini wenye jukumu kwa niaba ya dunia nzima ya kuhakikisha Tanzania yetu ni salama na ina amani ni sisi wenyewe. Wangapi wananielewa? Na leo kwa sababu ninaongea karibia wote wamesoma, si ndio jamani? Taifa lolote ambalo limeweza kuwa na nafasi yake katika dunia ni taifa lile ambalo wasomi wake wamesema sisi tunajitambua, na kusema alichosema, nafikiri kama sio Zakaria ni kaka yangu Richard, kwamba Mungu aliposema alisema nawaachia amani, hajasema ninawaachia fedha. Unapoamua roho yako, akili yako ikutangulie kuliko tumbo lako, utalisaidia sana taifa lako. Tujiulize swali, wenzetu walioendelea hawajaendelea kwa sababu wanamiliki madini, hawajaendelea kwa sababu wana ardhi kubwa tu, hawajaendelea kwa sababu ya rasilimali unazoziona kwa macho. Wenzetu walioendelea wameendelea kwa sababu wanamiliki siri za uumbaji. Na hatuwezi kumiliki siri za uumbaji kama hatuna nguvu za kiuchumi. Kama hatuna nguvu za kiuchumi. Na baadhi ya maeneo, sisemi kwa nani, la wanajua siku taifa A linapokuwa na nguvu za kiuchumi linashika nafasi yake katika roho, lina uwezo wa kutulia na kuyaona yale yasiyoonekana kwa macho ya kawaida na kupata zile siri za kimaumbile ambayo ndio tunaita teknolojia, si ndio jamani? Ambayo tunaita teknolojia. Leo tunahangaika na magonjwa mbalimbali. Leo tunahangaika na magonjwa mbalimbali. Leo tunayo kitu kinaitwa CRISPR Cas9. Wenzetu tu kwa sababu wamekuwa kiteknolojia wakaangalia vita vya bakteria na virus, alafu wakagundua teknolojia ambayo inasaidia kwenye tiba. Inaweza hata ikaja kuwa solution ya tiba ya ukimwi, inaweza ikaja kuwa solution ya tiba ya sickle cell. Lakini tujiulize, tunapofanya mambo yetu, je, nafasi ya taifa letu iko wapi hapo? Hatuwezi kufikia hapo kama hatujashikamana kama taifa na kumuunga mkono mzalendo mmoja aliyeamua kutokea ambaye ni Rais John Pombe Magufuli, kuhakikisha rasilimali za nchi hii zinalindwa ili Tanzania yetu iweze kusimama kwa miguu yake, na dunia ikikaa ikiwa na matatizo ifike mahali na sisi Tanzania tunaitwa kuulizwa tufanye nini, na sisi tuwe na nafasi kwenye dunia hii. NGOs mna nafasi kubwa kwenye kuhamasisha hilo na kuhakikisha taifa letu linasimama kwa umoja wake huo. Na ndicho alichokuwa anasema aliyemwakilisha katibu mkuu dada yangu Naomi Zegezege. Ndilo zege zito alilokuwa analirusha. Naeleweka? Unajua inawezekana sieleweki, eh? Hivi umewahi kujiuliza kwa nini hatuvumbui? Kwa nini hatugundui? Yaani tuje na kitu ambayo duniani hawajui. Kwa nini? Lakini tukiwauliza inaweza, kwani wanawake wa Tanzania hawazai watoto wenye akili? Si wanazaa. Lakini hapa kuna NGO zinazohusika na lishe, kuna NGO zinazohusika na kila mambo, lakini tunachowaambia angaikeni na yale yanayotufikisha taifa letu lifike juu na lenyewe litambulike kwenye sehemu ya dunia. Msihangaike na yale ambayo yanatufanya sisi turudi nyuma. Naeleweka? Naeleweka?
Sasa leo nilikuwa na watu wa inaitwa nini leo asubuhi wanaofadhili ukimwi, inaitwa PEPFAR. PEPFAR wametoa USD bilioni 5 kwenye ukimwi, na kwa mwaka huu wanatupa USD milioni 450.5. Lakini ukiwauliza watu wanaopokea hizo hela, mmepokea shilingi ngapi mpaka sasa, unaweza usiambiwe. Unaweza usiambiwe kwa sababu fedha zenyewe zinakuja zinaingia moja kwa moja kwenye NGO na hakuna tracking mechanism wa kujua ni shilingi ngapi zimeingia, si ndio jamani? Niliwaomba nikawaambia hatutaki kuingilia mifumo ya uletaji wa fedha, lakini ni jambo jema fedha hizo zikija, si ndio? Iwe ipelekwe notification Wizara ya Fedha, notification Wizara ya Mambo ya Nje, notification Wizara ya Afya, alafu tunajua NGO fulani imepata shilingi fulani na inaenda kufanya jambo fulani. Kwa namna hiyo, kama tunajua yeye anafanya jambo hilo, maana yake huku serikalini hatutapanga tena fedha kwa ajili ya kufanya jambo hilo. Lakini ya pili, usimamizi na uwazi utakuwa mzuri sana, kwa sababu tulikuwa tunataniana nafikiri na bado na katibu mkuu, tukawa tunagundua inawezekana NGO iko inaenda Kigoma kujenga visima vitatu, lakini wanakodisha ndege kwenda kujenga visima vitatu, si ndio? Unakuta hela ya kukodisha ndege ni nyingi kuliko idadi ya visima. Maana yake ni nini? Tukiweka huo uwazi, uwajibikaji utaongezeka, uwazi utaongezeka, lakini fedha kidogo hizi zitatumika. Maanake naambiwa kwa nyie tu kwa miezi 6 ilikuwa inategemewa mpate trilioni 1.8. Kama ingekuja trilioni 1.8 alafu zikatumika kwenye malengo mahususi yale yaliyotegemewa, mi nataka kukuambia hii Tanzania itakwenda kupaa. Tukijumlisha na miradi na ukusanyaji wa kodi na miradi ambayo rais wetu anaisimamia, tutakuwa na Tanzania ya pekee. Wangapi wako pamoja na sisi kusimamia uwajibikaji? Tuitengeneze Tanzania pekee, tuitengeneze Tanzania. Najua kuna maeneo magumu, si ndio? Wengine unajua wakati mwingine, na kuna wakati watu walilalamika wanaingiliwa, ni kweli? Na nikawa nawaambia wenzangu, unajua unaweza ukawa unamwambia mwenzako umezoea kupitia dirishani, sasa na kujengea mazingira upitie mlangoni uje nawe kama mtoto wa nyumbani, analalamika kwamba unaniingilia, si ndio? Unajua ni raha nyingine kuingia kama mtoto wa nyumbani kwa starehe zako, au wewe unaonaje? Kwa hiyo ukiona sheria zote serikali inayotengeneza inataka kuhakikisha kwamba kila mtu anapita kwenye mfumo unaojulikana, kwenye mfumo stahiki, ili ifike mahali swala la kutokuaminiana sio ajenda tena, si ndio jamani? Wangapi wanapenda tuaminiane, si ndio? Naona wengine hawanyooshi au ni wale rafiki zangu Kwa hiyo kikubwa mimi nachosema tuboreshe hayo. Mimi naamini tukikubaliana tunatoa ripoti, lakini tukikubaliana kwamba sio tu kwamba nyie mtafute, lakini hata sisi, huyu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, waziri wa mambo ya nje akienda nje, sio tu anapambana na mengine, lakini anawasemea vizuri, anafanya mambo mengine ambayo atafanya NGO zenu ziweze kufanya kazi vizuri zaidi. Tukiungana kwa pamoja tutalijenga taifa letu kwa pamoja, si ndio jamani? Leo sisi hatusemi nani, kuna mtu, watu wengine ukiwaambia tuboreshe mahusiano, tuwe na transparency, leta ripoti, wanaweza wakaelewa labda huwaamini, unataka kuwachunguza kwa sababu unadhani kwamba wanatumia fedha vibaya. Hapana, lengo ni kujuana. Lengo ni kujuana unafanya nini, nani anafanya nini, ili wakati mwingine nisije nikarudia kuleta fedha kwenye kitu kile kile ulichokuwa unafanya, Lakini ni kujuana kwa sababu mnafanya kazi mnazofanya nyinyi, mna compliment serikali, mnaisaidia serikali. Sisi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio tulioahidi tutapeleka maji, ndio tulioahidi tutapeleka visima, ndio tulioahidi tutachimba barabara, ndio tulioahidi tutapeleka dawa. Sasa we mwenzangu, umekaa na wenzako kwenye NGO, umepambana, umepata hela, unanisaidia mimi kupeleka kisima. Maana yake mwisho wa siku umenisaidia nilichokitekeleza mimi. Ni vizuri nikajua ili nije nikuambie asante sana mwenzangu. Naeleweka jamani? Leo Mheshimiwa Waziri Gwajima sio hajawahi kwenda kwenye jimbo lolote na kugombea, si ndio? Lakini Dorothy Gwajima kuanzia akiwa DMO, alikuwa DMO akachapa kazi mpaka akawa mfano. Mimi nakumbuka nilivyoajiriwa, baadaye nikapata fursa nikawa kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Manyara. Wakati huo mkoa wa Manyara ni wa pili kutoka mwisho kwa shughuli za afya. Alafu tukatakiwa kwenda kujifunza kwenye mkoa unaofanya vizuri kuliko yote Tanzania. Tukaondoka kwenda Singida. Tulipokwenda Singida tutakuta Singida ndio inafanya vizuri, na tulikwenda kujifunza kwa Dorothy Gwajima. Na sisi tulivyorudi kwa knowledge tuliopata kwa Dorothy Gwajima, tulirudi tukaenda tukafanya na mkoa wetu mwaka uliofuata tukawa wa pili kitaifa na tukaenda kupokea kombe. Huyo ndio Dorothy Gwajima. Sisi wengine unapotuona naye hatujaanza leo na yeye kufanya haya mambo, sisi tunajua ni mpiganaji toka mwanzo. Ninataka kuambia huku ndani ya NGO huku kuna kina Dorothy Gwajima wengi sana. Kuna kina Dorothy Gwajima wengi sana. Tuna wazalendo kama baba yangu Ezekiel wengi sana. Hao watu hatuna namna ya kuwatambua kama hatutaboresha mahusiano na transparency katika shughuli tunazozifanya ili watambulike na nchi. Na nchi ikitaka kuendelea, wazalendo wake ni lazima wafike mahali watambulike, na pale wanapofanya vizuri wapate awadi ili kuhamasisha wazalendo wengine wanaokuwa, na kwa namna hiyo tutalijenga taifa letu. Naeleweka kwenye hili la kusema tuboreshe, si ndio? Hilo ndio lengo kubwa, na tuweze kuperform. Namkumbuka kaka yangu mmoja amevaa barakoa yake leo, yuko pale Busimama, tulikuwa naye yule mweusi, ulimtambulisha hivi. Wakati mmoja tulikuwa naye, basi mwache tu, naona ananiangalia amevaa barakoa yake anaogopa. Lakini nachotaka kuhakikishieni, Tanzania iko salama. Tanzania iko salama sana. Tanzania iko salama sana, na serikali ya Tanzania imejipanga vizuri sana kuhakikisha kila jambo ambalo lina threaten usalama wa watu wake kiafya limekaa vizuri sana. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu yoyote kuogopa. Ndugu zangu, leo tu mimi nimekuja kufunga. Nimeeleweka kwa hayo machache jamani? Nimeeleweka kabisa. Wangapi watanipokea huko mawilayani na kwingine? Wangapi watanipokea? Mbona naona wengine wanyooshi. Mtanipokea eh? Mtanipokea eh? Yes. Kweli twendeni tukaijenge nchi yetu. Tunataka tuwatambue. Tunataka dada yangu Lugangira nitakuwa msumbufu sana kwako. Wengine tu nikisikia huko kwenye huo mkoa na kusumbua, tunaenda pamoja mpaka kijijini, si ndio jamani? Tunaenda pamoja mpaka kijijini. Lakini nakujua wewe utanitesa sana. Utanitesa sana. Utanitesa sana, lakini sisi tutakusikiliza sana. Na sisi tunakutegemea sana. Lakini zaidi na zaidi wanakutegemea sana. Na mimi kwa sababu ninakuamini.
Sana ninaahidi mbele yako na mbele ya hawa kwamba vyote utakavyovileta kwa hawa sisi tutavichukua na tutavifanyia kazi na Dorothy Gwajima kwa nguvu zetu zote. Amna, mimi napataga raha sana nikiona mdada mwenye akili sana. Au nyewe mnaonaje? Si ndio eh? Napata raha sana. Ndugu zangu, nimalizie tu kwa kuambia hivi, nyie hamuonagi wivu hivi? Hebu Ashumu sasa hivi anatokea anayegundua ukimwi ni Mtanzania na ni maabara ya Kitanzania, anayegundua dawa ya ukimwi. Hivi inakaaje hiyo? Si hela nyingi kuliko madini au nyewe mnaonaje? Si hela nyingi kuliko ya dhahabu? Inatakiwa tutafakari, tukae kama wazalendo, tutake tuhakikishe heshima ya nchi yetu inakuwepo. Leo ukikaa hapo tafakari, hivi mimi leo niko kwenye NGO, niko Tanzania, wajukuu wa wajukuu zangu wakija watakuja kudharauliwa na wajukuu wa wajukuu wa wenzangu. Yaani sisi kama Tanzania, kama familia, tuna nchi zingine, tuna watu wengine, wao na wao wanazaa, na siku moja wataondoka duniani na watawaacha wajukuu wa wajukuu zao. Je, wewe uko tayari wajukuu wa wajukuu zako kuja kudharauliwa na wajukuu wa wenzako wa umri mmoja sawa na wewe na wenye fursa kwenye nchi zao kama wewe leo, na wanafanya vizuri, wakati wewe una fursa leo kwenye nchi yako, wewe unakuwa kikwazo cha nchi yako kwenda mbele? Naeleweka? Hebu kwenye sayansi yako yote jiulize, roho anatokaga wapi? Kwa wale tuliosoma udaktari, tumewahi kufundishwa roho anatoka wapi? Umewahi kufundishwa? Si hatujawahi. Embryology hatujawahi kufundishwa roho anatoka wapi. Lakini hizo seli zinavyogawanyika mpaka jicho linaumbika, anakuwa wa kiume wa kike, tumefundishwa na tunaelewa inatokea wiki ya ngapi na inatokeaje, si ndio eh? Lakini hebu tusome vitabu vyote vya Mungu. Anasema Mungu aliumba kwa nini? Kwa udongo, si ndio eh? Alivyoumba kwa udongo, baada alivyokamilisha, si ndio eh? Akashuka akapulizia pumzi yake, ndio tukapata uhai, si ndio? Roho Mtakatifu huyo pumzi ya Mungu, si ndio jamani? Lakini udongo, hebu chukua nyama ya mtu, angalia madini yaliyoko pamoja na kwenye udongo, ina prove ni kweli, si ndio eh? Lakini inawezekana hiyo mbegu na nini ilivyotengenezeka ndio ule uumbaji wa udongo, lakini Mungu analeta roho mwenyewe. Maana yake ni nini nachotaka kuambia? Mama mtoto anaumbika, anapata vitu vyote, lakini mwisho wa siku Mungu mwenyewe anashuka tumboni kwa mama, anaweka roho ndani ya mtoto. Wanaume wangapi ambaye Mungu amewahi kuingia tumboni kwao? Simama uniambie. Yupo? Tunakuwa tumejilalia zetu, lakini kuna mwanaume hapa, mwanamke hapa, Mungu ameingia tumboni kwake mara 3, kuna mwingine mara 7, kuna mwingine mara 2. Hawa ni marafiki wa Mungu. Sasa ukiwasikia wanaongea, wanaweza wasiwe na justification wanachokisema, lakini ndani yake kuna kitu kinachomwambia hii ndio kweli ya kuambia hawa watu. Amewaambia ukweli, nendeni mkailinde nchi yenu. Tuko pamoja, tukailinde. Hawa ni marafiki wa Mungu, tuwalinde wanawake. Na bahati nzuri wizara yetu ndio ya kwenu wanawake. Wanaume wangapi wananiambia tutalinda kina mama? Wangapi wananiambia wanaume? Mbona mwanaume, babangu aliniambia mwanaume asiyependa mwanamke hata maendeleo hapendi. Ukiwa una upendi wanawake kwa maana ya kuhakikisha haki zote za kina mama zinalindwa, basi wewe hata maendeleo ya Tanzania yapendi, kwa sababu cornerstone ya maendeleo ya taifa letu ni mwanamke wa Tanzania. Na NGO, nendeni mkasimame muhakikishe cornerstone ya maendeleo ya Tanzania yanalindwa na watoto wetu yanalindwa na taifa letu linalindwa. Niseme nimefunga kikao chetu. Mungu awabariki sana, twendeni tukalilinde taifa.
Nasimama kujipongeza jamani, mabibi na mabwana. Makofi, makofi mengi sana kwa mgeni wetu rasmi.
Baada ya kutoa mkono kote, na karibisha tuketi kwa mara nyingine tena, kwa vile nitaitisha sasa picha ya kumbukumbu.
Na sisi, mimi na yeye, makatibu wakuu wote wawili, timu nzima ya wizara, Wizara ya Mambo ya Nje, TAMISEMI na wengine wote kwenye serikali yetu, tunatambua mchango wenu muhimu sana kwenye maendeleo ya taifa letu. Na nimesikia hapa, utanisamee katibu mkuu, umenitayarishia kahotuba. Bahati mbaya naomba nisisome, nisome ninayofikiri, niseme ninayofikiri, si ndio? Niseme ninayofikiri ili nisije nikasema nikarudia ya kwenu au nikasema ambayo sio ya kwangu, si ndio? Nimesikia alisimama nafikiri Richard akasema kuna hali ya kutokuaminiana nyie wenyewe, kutokuaminiana na serikali, lakini na mambo mengine mengine. Lakini mimi nimekuja kuambia serikali ya Tanzania inawaamini sana, inawapenda sana, na sisi wenyewe tunawaamini sana na tuko tayari kufanya kazi na nyie. Na mimi zaidi niliwaamini zaidi mara ya kwanza nilivyokutana na Neema. Nilivyokutana na Neema ni siku ile tunaapishwa.
Baada ya kuwapa, ananifuata ananieleza mambo ya wizara. Nikamwambia hivi, hujui mimi sio waziri, sio naibu waziri tena. Akaniambia hata kama nitakuombea unaweza ukarudi, lakini ananieleza mambo yenu yanayohusu NGO zenu. Nikamwambia nitakachokifanya, ndio mimi niliiba namba nikampa namba yako, ndio akaja kwako. Kwa hiyo lakini huwa nachoamini nyie ni smart. Kama mmeweza kukaa chini na mkafanikiwa na mkampata mwakilishi wenu ambaye ni smart kwenye kuhakikisha mambo yenu yanakwenda, hamna haja tena ya kuwa na wasiwasi ya mahusiano yenu na serikali, mahusiano yenu na taasisi yoyote ya kiserikali, kwa sababu nyie mna uwakilishi wenu na mna mtu wenu ambaye atahakikisha hata sheria zinazotungwa ndani ya bunge zinasimama na atasimamia yale maslahi yenu, na kabla hajaenda bungeni anakuja kuwasikiliza nyie, anapeleka hoja zenu bungeni. Lakini ukisoma ibara ya 127 kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi utakuta wanazungumzia kuboresha asasi za kiraia, kuhakikisha mnaboreshewa mazingira ya kufanya kazi na utendaji, kuhakikisha mambo yenu yanakwenda sawa. Maana yake ni nini? Sisi tuliosimama hapa sio tu kazi ya kuhakikisha tunafanya kazi na nyie ni swala tu la sisi utashi wetu, lakini ni ilani ya Chama cha Mapinduzi inayosimamiwa na mwenyekiti wake Rais John Pombe Magufuli, ndiyo tunayoenda kutekeleza. Na bahati nzuri Chama cha Mapinduzi kingeweza tu kikachukua nafasi zake za ubunge, kwa sababu hizi nafasi za viti maalum ni vinatolewa kwa chama, sio kwa mtu yoyote. Ingesema iweze kupeleka popote au kuhakikisha ni wana CCM wanapata. Lakini Chama cha Mapinduzi kwanza kilitambua umuhimu wa NGO kwenye jamii, ikaitengea nafasi. Maana yake Chama cha Mapinduzi na serikali yake inawaamini nyinyi na iko tayari kufanya kazi pamoja na nyie, kwa sababu wanajua umuhimu wenu kwenye jamii. Hatua ya kwanza ya kujua mwenzako anakuamini na anakupenda ni pale anapopambana anapata mkate wake ambao anaweza akautumia yeye mwenyewe bila kukuhitaji, lakini akatambua umuhimu wake, akasema njoo tushirikiane, ninatambua mchango wako katika safari yangu ya maendeleo ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Lakini mmesema kwenye hili la uwajibikaji, unajua hakunaga haki bila uwajibikaji, si ndio eh? Nimewasikiliza viongozi wenu wote wamejikomiti kuhakikisha tunawajibika. Lakini katibu mkuu, naona kuna makatibu wakuu wawili hapa. Mimi nilikuwa nafikiri na ninashauri tukitoka hapa tukatengeneze utaratibu, tuandikiane na TAMISEMI na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nje na kwingine kote mtakapoona inaweza ikaboresha kazi yetu. Tuwe na utaratibu wa kuhakikisha tunashirikiana kutoka taifani na NGO zetu. Kuna kuwepo na tracking mechanism ambayo tayari umeshaeleza, lakini tukaboreshe kwenye upande wa uongozi. Kuna tracking mechanism kuanzia taifani, mkoani, wilayani, kwenye kata, kwenye kijiji, kwenye kitongoji hadi ubalozini. Na ikiwezekana kwenye barua hiyo tukaweka tu taratibu, tutakapokuwa tunafanya ziara zetu mawaziri kule mikoani, mawilayani, tupate wakati mkuu wa wilaya anatoa ripoti ya maendeleo ya wilaya yake, atoe na ripoti za NGOs. Manake tukihakikisha tumeandika waraka ambao unaonyesha kwamba katika kila ripoti ambayo kiongozi yeyote atakayekwenda anasomewa maendeleo, ripoti hiyo isiache kutaja NGOs na kueleza shughuli ambazo anazifanya na impact. Hii sio tu itatusaidia mambo mengi na mahusiano vizuri, lakini vile vile itazuia duplication of resources, si ndio jamani? Naeleweka hiyo? Lakini katibu mkuu nilikuwa naongea naye pale ndani kabla hatujatoka wizarani, nikamwambia sasa hivi nikienda ziara yoyote ninaomba niwe na makatibu wawili, mmoja kutoka mmoja ambayo ni naye, lakini mwingine kutoka maendeleo ya jamii, kwa sababu nikienda sasa hivi nikitembea nikifika wilayani vile vile nakutana na NGOs. Kama ambavyo tunaenda hospitalini tunahesabu vidonge, si ndio? Lakini vile vile tunaenda kwenye NGO tunaangalia activity zenu ambazo mmedeliver kule kwenye jamii, na wakati mwingine tutafika mpaka tutakutana na jamii ambayo mnawapa huduma. Kuna watu kwenye NGO zenu wamefanya kazi kubwa sana, wamepeleka impact kubwa sana kwenye jamii, lakini inawezekana hawatambuliki na hakuna anayejua kwamba wamefanya kazi nzuri. Wangapi wananikubalia kwamba sasa nikija nakuja mpaka kwenye ofisi zenu? Si ndio jamani? Kwa hiyo huyo utakayenipa utanisaidia kwamba nikienda ni lazima kama badala, manake nikienda natembezwa labda hospitali 10 kwenye mkoa. Basi kama tutaona shida kubwa ni kwenye maeneo ya hospitali, basi wakati tunaenda basi 6 ziwe ni mambo ya afya, 4 basi tuwe tumefika mpaka kule chini kukutana na baadhi ya NGOs. Naeleweka wapendwa wangu, eh? Lakini amesema mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, hii ni nchi yetu, si ndio eh? Lakini tu sio nchi yetu, hii ni dunia yetu. Ubora wa dunia yetu unatokana na sisi wenyewe. Hata Tanzania pakiwepo na matatizo, usifikiri aliyoko nje ya Tanzania yeye atakuwa salama. Usalama wa Tanzania ni usalama wa dunia yetu. Utulivu wa Tanzania ni utulivu wa dunia yetu. Lakini wenye jukumu kwa niaba ya dunia nzima ya kuhakikisha Tanzania yetu ni salama na ina amani ni sisi wenyewe. Wangapi wananielewa? Na leo kwa sababu ninaongea karibia wote wamesoma, si ndio jamani? Taifa lolote ambalo limeweza kuwa na nafasi yake katika dunia ni taifa lile ambalo wasomi wake wamesema sisi tunajitambua, na kusema alichosema, nafikiri kama sio Zakaria ni kaka yangu Richard, kwamba Mungu aliposema alisema nawaachia amani, hajasema ninawaachia fedha. Unapoamua roho yako, akili yako ikutangulie kuliko tumbo lako, utalisaidia sana taifa lako. Tujiulize swali, wenzetu walioendelea hawajaendelea kwa sababu wanamiliki madini, hawajaendelea kwa sababu wana ardhi kubwa tu, hawajaendelea kwa sababu ya rasilimali unazoziona kwa macho. Wenzetu walioendelea wameendelea kwa sababu wanamiliki siri za uumbaji. Na hatuwezi kumiliki siri za uumbaji kama hatuna nguvu za kiuchumi. Kama hatuna nguvu za kiuchumi. Na baadhi ya maeneo, sisemi kwa nani,